GSM anatuharibia ligi. Hii inapelekea tunakosa hata timu ya taifa yenye ubora. Hatuwataki GSM kusajili zile timu, na ndio maana wanatamba, wanatamba kwa sababu kama wana timu nane, manake wana pointi 54,
48.
48. Ligi yetu hii ukipata pointi nyingi ni 70, 80. Sasa hizi nyingine zote anapata za bure, zote hizi anapata za bure. Akishazipata zile akiokota okota na nyingine kule kwenye udhaifu basi, na nyingine hizi anazosaidiwa na marefa anakuwa bingwa. Na ndio maana waziri kasema vile, makamu wa rais amesema vile. Sasa sisi tungetaka, sio tungekuwa sisi sio watu wa mpira, maanake na sisi tungeenda kukimbilia kwa Majaliwa, au tungeenda kukimbilia kwa spika, au tungeenda kukimbilia kwa naibu, au Mo angetumia utajiri wake. Leo eti leo Mwigulu Nchemba anakuwa tajiri kwa hela zipi?
Anafanya biashara.
Hizi tozo anazo za kwenye nani, kwenye matigo pesa huko anazozilazimisha, Ana hela gani ya kutengeneza timu ile mpaka yeye akawa na bilioni 5 au bilioni 14 kusajili timu ile? Anapata wapi? Yaani yeye akompiti leo na GSM, akompiti leo na Azam, au akompiti na Mo? Hivi hata kweli akilini linaoingia hili?
Tuonyeshe na biashara yake.
Mimi huyu ndo ananinunulia shati GSM. Huyu huyu ndo anaonipa ugali. Mimi nakosaje kumpa pointi? GSM anatuharibia ligi. Hii inapelekea tunakosa hata timu ya taifa yenye ubora.